Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ni miongoni mwa wale wanafunzi wachache wa Kiislamu hapa Bahari Girls. Mimi ndiye chairperson wa Muslim Society hapa Bahari Girls, na kwa kipindi kilichopita, miaka iliyopita, tulikuwa wanafunzi wachache wa Kiislamu, lakini kwa sasa hivi alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu, idadi ya Waislamu imeongezeka. Alhamdulillah, walikuwa tuwaomba katika hii population ya Bahari, Wakristo walikuwa wengi kushinda Waislamu, lakini kwa sasa hivi tumshukuru Allah kwamba Waislamu tumeongezeka. Tulikuwa tumuomba sana Mwenyezi Mungu kwamba siku moja atutokelezee watu watudhamini, inshallah, watu watusaidie katika angalau kupata sehemu ya kuswalia. Mahali pa kuswalia tulikuwa tupata tabu, kama mnavyoona tumepatiwa hii room tuwe twaswalia, lakini kwa kweli ni ndogo, na pia idadi yetu kama tulivyoelezea kwamba ni kubwa, na sasa huwa twabanana ile kuswali, twachelewa darasani, na twajua kwamba ni muhimu kwetu tuswali, ni muhimu tuswali ndio masomo yetu yawe vizuri na kila tuyatakao Mwenyezi Mungu atufungulie. Na kwa vile mmekuja, twawaomba sana na tungependa insha Allah iwapo mtatusaidia, mtakuwa mtufungulia na sisi mambo yetu, tutakuwa insha Allah hatupati tabu kama vile tunavyopata kwa sasa hivi. Maana wakati mwingine time ya swala imekwisha, tuingia kwa jamaa, jamaa ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini insha Allah kama itakuwa mtatusaidia huu msikiti insha Allah mtujengee, basi alhamdulillah tutaswali kwa wakati na hatutopoteza wakati hapa shule, na malengo yetu kuja hapa shule insha Allah yatatimia, na Mwenyezi Mungu insha Allah atawalipa kila lenye khairi, na baada ya khair Jannatul Firdaus insha Allah.
Mimi kwa majina naitwa Khadija binti Khamis, mimi ndo secretary wa Muslims Society tulioko hapa Bahari. Na tunashukuru alhamdulillah kwa kuja kwenu, na tunawaomba inshallah, tunamuomba Mwenyezi Mungu inshallah awajazilie uwezo wale iwapo mtakuwa miongoni mwenye kutusaidia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ne hapa mnapotuona tuko mbele ya jengo ambalo lipo ndani ya shule maarufu Bahari Girls Secondary School. Kwa kweli ni safari yetu ya kurudi zetu Mombasa kutoka Bula Rahma, imebidi tuingie hapa na lengo ni moja tu, mtazamaji mpendwa. Sisi ni AQ with Youth, nikiwa na treasurer hapa ndugu yetu Sheikh Muhammad Abu Shuraim. Lengo ni kuwa hawa mnaowaona nyuma hapa ni wanafunzi Waislamu takriban wako 300, lakini hawana mahali pa kuswalia. Wallahi ndugu zangu watazamaji wapendwa, ikiwa kuna watu wanatafuta ile fursa, ile chance, golden chance, shortcut ya kwenda janna, peponi, basi ni hili ambalo waliona mbele ya macho yako hapa, kwamba wale wote watu 300 watakaposwali zile swala zao na maombi watakaoyafanya, umeshajijengea nyumba yako peponi kwa amani, na hilo halina shaka, maana limeelezwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo wale watazamaji wetu wanaotufuatilizia katika clip zetu mbalimbali, wakiwa Amerika, wakiwa Europe, wakiwa UK na hata Sharq Afrika na Gharb Afrika na dunia nzima, mwito huu ni wenu, na haya ni mashindano. Maana najua tutapata simu za wengi wataka kuchangia, lakini atakayepiga simu haraka hii itakuwa ni kheri yake. Kwa hiyo nataka mshindane kwenye hili, ni fursa huwa haitokei mara kwa mara. Na uzuri wenyewe ni kwamba jengo lipo tayari hapa, lakini halijaisha. Kwa hivyo hatutaki mwenye kuanzisha, tunataka mwenye kulikamilisha ili upate ajira. Tunataka umalizike hili jengo, uwe ni msikiti uko ndani ya shule hii Bahari Girls Secondary School, na malipo yako na ujira yako utayapata kesho mbele ya Allah. Na nafikiri mtaona katika baadhi ya clip watoto wetu hapa Wanakula wamesimama ni kwa sababu hawana holi ya kulia chakula, qaatu taam, ile holi ambao wanafunzi wanaitumia kula hawana. Kwa sababu ya wingi wa wanafunzi, imebidi holi lile litumike kufanya klasi ya kusomesha watoto. Kwa hivyo wale wapenda kheri, wale wanaopenda kheri, nataka na nyinyi mujitolee. Hawa ni watoto wenu wa kike, na kila mmoja amuhisi ni binti yake. Leo anakula amesimama na kijiko, eti kwa kuwa amekosa mahali pa kukaa. Nina imani hamutolikubali hilo. Kwa hivyo, na nafasi ya pili ni ya yule atakayejitolea kuwajengea holi la watoto wetu wapate mahali pa kula kwa amani. Haya ndiyo mazungumzo yetu, na hawa nilionao hapa ni ndugu zangu. Nataka pia uzungumze kidogo tu jina lako, watu wakujue na ni wewe ni nani hapa.
Jina langu ni Asad Sheyumbe. Mimi ni member katika Board of Management ya Bahari Girls National High School, na upande mwingine ni nafanya kazi na County Government of Kilifi, ni Sub County Administrator Malindi, na vile vile ni Acting Municipal Manager wa Malindi Municipality. Kwa hivyo haya aliyozungumza ndugu yetu ni kweli, hasa hasa kwa wingi wa wanafunzi kuweza kuswali, huwa mara nyingi wanachelewa kwenda darasani kwa sababu wanaswali kupishana, na wakimalizika masomo huwa saa 8 yashaanza na kadhalika. Siwezi kuongea zaidi isipokuwa niko na mkubwa wangu ambaye kwamba yeye atatuendelezea kuanzia hapo inshallah.
Nami naitwa Profesa Halimu Shauri, ni profesa katika Chuo Kikuu cha Pwani, lakini katika Bahari Girls mimi ndiye chairman wa Board of Management, na tuna furaha kwamba leo tumepokea wageni ambao wamekuja mahususan kwa lengo la kuweza kujua changamoto zetu ni zipi, na tukaweza kukaa nao na kujaribu kuwaeleza na pia kuwaonyesha kwamba changamoto yetu kubwa, tuko na wasichana wengi, wasichana karibu 1200, na kwa sababu ya uhaba wa vifaa katika shule tumeweza kuona kwamba wasichana hawa wakati wa kula hawana mahali kwa kula, yani hawana dining hall ili waweze kukaa na waweze kula vizuri, na pia wale wasichana wa Kiislamu hawana mahali ambapo wanaweza kuweza kuswali na kuweza kutimiza ibada zao. Kama Sheikh alivyosema, nafikiri sisi pia tuko katika mkurupuko huo wa kujaribu kuona ni vipi jengo ambalo lilikuwa limeanzwa kama msikiti ya kuweza kuwasaidia wasichana hawa waweze kupata mahali kwa kuswali na kujifunza dini yao liweze kukamilishwa. Kwa hivyo sisi leo tuna furaha kubwa sana kutembelewa na AQ with Youth ili waweze kuweza kuona ni vipi tutaweza kutembea nao pamoja kutafuta suluhu ya zile changamoto zenye shule hii inakumbana nazo.
Sheikh Muhammad, tusilie dua basi kidogo tumalize.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.